Leo tunazungumzia habari ya maarifa kuongezeka katika dunia. Kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa 4, Danieli aliyaona. Ukiangalia miaka kadhaa iliyopita na sasa hivi dunia imebadilika mno. Watu wanavyofanya mambo mbalimbali wanatumia teknolojia. Na tunaposema maarifa yanaongezeka, yanaongezeka katika kila kitu, iwe ni socially, iwe ni biologically, iwe ni environmentally, kila kitu kimebadilika, kimazingira, kimahusiano, kihuduma, kila jambo limebadilika. Kama Mkristo unatakiwa ujifunze. Kuna tabia ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana. Wakristo teknolojia inapokuja mpya wanaikimbia, wanasema huyu atakuwa ni shetani. Danieli aliyaona haya kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka, na hakutuambia yakiongezeka tuyakimbie. Still tuko duniani, tunahitaji kutumia teknolojia katika kufanya mambo mema. Mungu ametupa ufahamu na akili ili tuweze kutumia kila kinachotuzunguka kuweza kuboresha maisha ya watu, kuweza kuboresha maisha yetu, kuweza kuhubiri Injili ili watu waweze kubadilika. Nazungumza hili ya kwamba maarifa yanapoongezeka tunapata urahisi wa namna ya kufanya mambo. Ideas ambazo unazo wewe katika kichwa chako sio ideas ambazo ni potovu. Wataalamu wanasema hakuna wazo la kipumbavu. Unapokuwa una wazo ambalo unaona linaleta urahisi katika kila jambo, ukiwa na wazo ambalo linarahisisha utendaji wa jambo, hata kama wewe si mtaalamu, ujue ya kwamba nje kule kuna wataalamu wanaweza kutumia wazo lako hilo na kuliboresha na kuhakikisha unaliachieve au unalitekeleza. Kila wazo linalokujia kichwani, jua ya kwamba linawezekana. Cha msingi usilidharau. Andika. Andika wazo linalokujia katika kichwa chako, kwa sababu teknolojia ipo, maarifa ni mengi. Hata kama wewe hauna, kuna mtu anayo maarifa atakusaidia kuliboresha jambo hilo. Mimi nimekuwa nikijishughulisha na mambo mbalimbali. Ni mtaalamu wa mambo ya vyakula na madawa, lakini mambo mengi nayoyafanya yako kwenye industry ya IT. Mimi sikusoma IT, lakini na mawazo mengi ya KIT. Kuna utofauti kati ya technical IT and business IT. Mtu unaweza ukawa ni technical katika IT, lakini hauna business idea ya IT. Kwa hiyo kama una wazo la kitehama, hata kama wewe si mtaalamu wa kuandika hizo kodi wanazozifanya, lakini mawazo ulionayo ya kitehama, ukimpa mtaalamu wa tehama, mkiunganisha utaalamu wake na wewe idea yako ya kibiashara, mnapata jambo. Sio lazima uwe umesomea. Maarifa yameongezeka. Unaweza kuenda kwenye industry yoyote ambayo hata ukusomea. Unaweza ukawa mhasibu wakati sio mhasibu kwa kutumia software zilizopo, kwa sababu teknolojia imeongezeka. Unaweza ukajihusisha kwenye mambo ya transportation, unaweza ukajihusisha kwenye mambo ya chain supply, unaweza ukajihusisha kwenye mambo ya procurement, kwa sababu tu teknolojia imeongezeka. Usilimiti ufahamu wako kwamba mimi nimesomea hiki kitu, kwa sababu ya teknolojia. Maarifa yapo, tumia maarifa ya watu, tumia ufahamu wa mtu katika wazo ulilonalo, na mkiunganisha pamoja mnapata kitu. Maarifa yakiongezeka, na sisi watu wa Mungu tunatakiwa tuongezeke. Tunakokwenda maroboti yatakuwa yanahudumia kwenye mahoteli. Tunapokwenda, na si mbali, mpaka sasa hivi hoteli zingine huko nje roboti ndizo zinatoa chakula, roboti ndizo zinahudumia wateja. Sasa tunakokwenda mpaka mabarabarani itakuwa ni maroboti. Je, kadri teknolojia inavyoongezeka, Internet of Things, artificial learning, blockchain, big data, twins technology, mambo haya yanabadilisha jinsi gani dunia inakwenda kwa interact. Lazima tuyafahamu ili tuweze na sisi kutumia maarifa hayo hata kuhubiri Injili. Huwa ninawaambia Yesu angekuja leo, hakika angetumia YouTube kuhubiri Injili, angetumia radio kuhubiri Injili. Unatumia radio na YouTube, Instagram, Twitter kufanya nini? Do not waste your time. Hakikisha unapokuwa kwenye mtandao wa kijamii utumie vizuri, utakupatia fedha ambayo utatimiza maono yako. Usilimiti ufahamu wako, jitahidi sana, jitahidi sana kutumia maarifa. Hata kama wewe huna, lakini Mungu amekuwekea mawazo. Mawazo hayo yanaweza yakatumiwa na mtu mwingine, ukaweza ukasolve matatizo yaliyo kwenye jamii na ukafikia hatima Ya maisha yako, na ukaboresha maisha yako, ukaboresha maisha ya familia yako, ya jamii yako, na hatimaye kuwaleta watu wengi kwa Kristo kwa ajili ya kwenda mbinguni. Hatukuja hapa kutembea na kupoteza muda. Mungu alituleta hapa tutengeneze utofauti na kuboresha maisha ya watu na hatimaye watu wamjue Kristo. Mungu akubariki sana.